Mimi kwa jina naitwa Nassor Juma Nassor, ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya mawizara na taasisi za serikali, yaani tunaita Wizara Cup 2021 ambayo yameandaliwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Pemba. Kiujumla ni kwamba leo siku ya Jumapili tumekamilisha nusu fainali ya pili, ambapo nusu fainali ya kwanza ilifanyika jana kati ya Wizara ya Ujenzi na Utalii, na matokeo ni kwamba Wizara ya Utalii walishinda goli 2-0. Na leo nusu fainali ya pili iliyokutanisha kati ya Wizara ya Afya na Shirika la Umeme, yani ZECO, matokeo ni kwamba Wizara ya Afya wameshinda goli 2-0. Kiujumla mashindano yote yalienda vizuri sana na hamasa ilikuwa inazidi kadiri ambavyo michezo inaendelea. Nusu fainali zote mbili zilikuwa ni za kuvutia sana sana kabisa, na timu ambazo zimefanikiwa kuingia fainali ni timu ambazo tulizitarajia, na ni kwa sababu ya nidhamu ya ndani ya uwanja na nidhamu yao ya nje ya uwanja. Hizi timu ya Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya zimeonyesha kiwango kikubwa sana cha nidhamu ya mchezo, lakini hata ya nje ya mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza sana kama kamati, lakini na wale ambao walipoteza mechi za nusu fainali nao tunawapongeza kwa sababu nao pia walionyesha mchezo mzuri sana. Ni matarajio yetu kwamba mshindi wa tatu kati ya Shirika la Umeme na Wizara ya Ujenzi nayo itakuwa ni mechi yenye kusisimua sana kwa sababu nazo ni timu nzuri sana. Lakini fainali tukijaliwa, tunategemea nayo itachezwa kwa kuzikutanisha timu ya Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya, itakuwa ni fainali ya mwaka kwa sababu hizi timu zote ni timu ambazo zina viwango vya hali ya juu sana. Zimeonyesha mchezo mzuri kabisa na wameonyesha mchezo wa ufundi kabisa. Ni mashabiki wengi wamefurahia mchezo huu wa nusu fainali hizi mbili. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wa Pemba, wananchi wa eneo la Chake Chake, taasisi zote za serikali, zile ambazo ziliwahi kushiriki mashindano haya na zile ambazo hazikuwahi kushiriki, lakini wote tunawahitaji sana kuja kushiriki kwenye siku ya mshindi wa tatu na fainali, ili kuwapa hamasa zaidi hawa wachezaji ambao watakuwa wanatumikia taasisi zao hapa uwanjani. Tunahamasisha pia wananchi wakazi wa maeneo ya karibu ya Chake Chake na vitongoji vyao wafike kwa wingi kwa ajili ya kuja kutoa support kwenye michezo yetu hii. Kiujumla tumeona mahudhurio ni makubwa sana, watu wamefurahia, na ukiangalia mazingira ya kisiwa chetu cha Pemba ni kwamba hakuna maeneo mengi ya starehe, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajielekeza kuja hapa kuangalia, na waamuzi wameonyesha kiwango kizuri sana, tunawapongeza sana. Lakini zaidi tunawapongeza viongozi wa taasisi ambao kwa Pemba ni maafisa wadhamini, wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika timu zao, lakini pia katika kamati ambayo inasimamia haya mashindano. Kwa hiyo nakukaribisheni sana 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 muje muhudhurie katika mechi yetu ya fainali na mshindi wa tatu, lakini pia msisahau kusubscribe channel yetu ya Jifunze in Advance. Asanteni sana na karibuni sana.